Having said that, I also want to thank my other colleagues for standing with us during this very difficult time. Now, we have with us here two very prominent politicians who have chosen to formally join our movement, that is NASA and ODM going forward. One of them is none other than Honorable Koigi Wamwere, the former member of parliament for Nakuru North, whom, as you know, has also been, I mean, in politics for a very long time. Me and Koigi have a history. We have been detained several times by the previous regime of our stand on change in this country. So Koigi has decided to team up with us in this phase as we move on towards these general elections. We have here Kirugi M'Mukindia, who, as you know, is been a member of parliament, has been a member of the cabinet for a long time. He comes from Meru Central, Meru Central. So the Imenti Central, sorry. So we are together here. I wanted to introduce them so that you know that they have formally joined our movement, and they are going to be with us even tomorrow during the convention to speak. There's always been said, oh, Mount Kenya region is not in NASA. I just want to say that the people of Mount Kenya have moved in a very large extent in NASA. The leadership which has been lagging behind. But now these leaders have taken the step to join us, and tomorrow my other colleagues are going to be formally receiving them in NASA at Kasarani when we have the delegates convention. Thank you, and now I want to invite them to share a few words. Maybe Koigi will go first.
Yes. Mheshimiwa ndugu Raila, kwanza niseme ya kwamba ni shukrani kwa kutupokea katika ofisi yako, na labda ni mwafaka kama ninaweza nikasema kwa kifupi tu ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Nimekuja hapa kutoka Nakuru County nikitafuta umoja wa nchi. Umoja wa nchi kwa sababu ni vigumu sana tukaweza kuipitisha nchi hii, kuipitishia maendeleo ambayo inastahili kama hatuna umoja. Pale tulivyo utakuta ya kwamba tumegawanyika. Kuna karibu makundi mawili ya kisiasa ambayo ni lazima tufanye kazi nayo, lakini kwa kupata ushindi hatimaye lazima tuchague kundi moja dhidi ya kundi lingine. Na mimi binafsi nimechagua kufanya kazi na NASA na nitafanya kila jitihada kuhakikisha ya kwamba NASA imepata ushindi wake. Majuzi ndugu Raila alitangaza ya kwamba yeye anataka kuwa Joshua ambaye ataitoa nchi yetu jangwani pale ilipo, aivushe mto Jordan na hatimaye aifikishe Kanaani. Hii ni ruwaza ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi tangu tulipokuwa tunapigana tukiwa katika chama cha KANU na kuwekwa kizuizini na kufungwa. Tulikuwa tunatafuta ruwaza ya Kanaani katika nchi yetu, na ninaweza nikamwambia kwamba labda sio rahisi sana mtu kutangaza ya kwamba yeye yuko tayari kuwa Joshua na yuko tayari kuipeleka nchi yake katika Kanaani. Nasema hivyo kwa sababu zamani kidogo, wakati nilianza siasa, nilipata nafasi ya kukutana na Rais Moi na nikamuuliza, ilikuwa ni baada tu ya Mzee Kenyatta kufa. Nikamuuliza kama alikuwa tayari, kwa sababu Musa wetu amekufa na ametuacha jangwani. Nikamuuliza kama alikuwa tayari kuwa Joshua ambaye angetufikisha Kanaani. Hamwezi kuamini, lakini Moi hakuweza kujibu swali langu. Alininyamazia, na nikaelewa ya kwamba kwa kunyamaza kwake alikuwa anasema ya kwamba yeye hakuwa tayari kuwa Joshua. Baada ya Moi kabla ya Moi tulikuwa na Kenyatta ambaye tunaweza tukasema tu alikuwa Musa. Na alikuwa Musa ambaye tulitaka atupeleke Kanaani. Lakini kwa bahati mbaya, kama Musa wa Wayahudi, alikufia jangwani na watu wachache wakafaulu kujiingiza, kujipenyeza katika Kanaani, lakini asilimia 99 ya Wakenya ikabaki jangwani. Kuna watu ambao wangetaka hata kuturudisha Misri na hatutokubali. Lakini ya kwamba tumefanya uamuzi huu, tunasema mimi namtakia kila laheri ndugu Raila afaulu, kwa sababu hakuna mwingine ambaye amesema yuko tayari kuwa Joshua. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hata hajatuambia kwamba anataka kuwa Joshua. Makamu wake wa Rais William Ruto hajatuambia kwamba yeye ndiye Caleb ambaye yuko pamoja kuandamana na Joshua. Kwa hivyo tunaweza tukaamini ya kwamba chini ya uongozi wao tunaweza kubaki tu jangwani. Lakini mimi sitaki kubaki jangwani, labda nyinyi mnataka kubaki jangwani. Kwa hivyo ninajiunga na ndugu Raila, najiunga na NASA, na ninatumai ya kwamba hivi karibuni nchi yetu itaweza kupata ukombozi wa kuwemo Kanaani. Asante sana.
Thank you, Mheshimiwa Raila, kwa kunipa nafasi hii nizungumze na watu wetu niwaambie ni kwa nini tumeingia kwa NASA. First of all, I want to thank Mheshimiwa Raila because when I expressed the wish to join NASA some time back, he was very willing to accept me. The reasons why we need to be in NASA today, all of us, are many, but I'll mention only three that I think are critical. As Mheshimiwa Koigi has said, our country has been in a rut for many years, going round and round in circles, facing the same problems. The major problem being corruption, which leads to lack of development. We need to change. We have said we are going to change this country for a better country. And leaders have come and have gone. But really, there hasn't been change. So for me, I look for somebody, a leader, who will bring about change that Mheshimiwa Kaugi has already talked about. And I see in that change a team called NASA, led by Raila Odinga. Secondly, people are dissatisfied. I come from Meru and I've been doing the work of NASA in Meru for some time. And the message I get from the ground up is that people are unhappy. And I felt strongly the time has come for us leaders not to wait for people to lead us, but for us to say, we know what is wrong. We know what is wrong. We should not bury our heads in the sand, which is what in the past, I must admit, we have done. If somebody is suffering in Meru, his counterpart in Kisumu is suffering the same way.
If somebody is suffering in Mombasa, his counterpart in Marsabit is suffering the same way. Every Kenyan is suffering. And for us leaders, we must come out openly and say, this suffering must stop. The current leadership, unfortunately, have been given a wonderful chance to make the changes that are necessary. The legacy that Mheshimiwa Raila Odinga with retired President Kibaki left this country in 2013, we all know where we were. Today, we are 20 years backwards from 2013. Today. So instead of building on what these two great leaders built, what did we do? The current leaders destroyed it and actually brought us backwards. So, Mheshimiwa Raila, Rais Mtarajiwa, after August 9th or 8th, the work that awaits you in this country is huge. Not only have you to retrace back to where you left in 2013, but now you have even to take it further. So your work today is harder than it should have been in 2013, unfortunately. And for that, a lot of us leaders are to blame, I must admit. Some of us should have supported you in 2013. We didn't. We believed this team called Digital would actually transform Kenya for the better, not for the worse. Today, it has transformed Kenya for the worse 10 times. I want to call upon the people, especially of Mount Kenya region, people of Mount Kenya, me included, Mheshimiwa Koigi included, and others. I want to tell them this. This fear that they have of Mheshimiwa Raila, it is totally misplaced. And I'll go village from village in Meru telling them that. Why is it misplaced? Go back to recent history, not very far, 50 years back, when a Mzungu called Captain Briggs, who was a representative of Laikipia in the Legislative Assembly of the day, I cannot remember it was 1959 or 1960, when he said that Jomo Kenyatta is a leader to darkness and death, and therefore is a devil, and he should not be allowed to leave detention. And the colonial governor then offered Jaramogi Odinga the possibility of forming the first independent government in Kenya. What did Jaramogi say to Captain Briggs and Akina Michael Blado? Very simple. He told them, for us Africans, Jomo Kenyatta is not a devil. He is our angel who will lead us unto development and light, not darkness and death. Life and darkness. I mean, life and liberty. He will lead us to life and liberty. Now, if it was not for Jaramogi, we would have been independent before Jomo Kenyatta was released from detention. But he mobilized everybody, every black man and woman at that time, and said, let us not accept this. It is a trick by the British. Very good. That happened. Mzee Jomo Kenyatta, you know, the rest is history. Let's come back. The recent history of 2002. Again, somebody from Jaramogi's family, what did Raila say? Kibaki tosha. Kwa uwanja. Kwa uwanja. All Kenyans know this. Now, when this fear mongering is done, I want to ask Mount Kenya people, Mheshimiwa Koigi Wamwere, you are here, my brother. I want to ask you, who should you be more scared of? You should be more scared of me, because I never said anybody from anywhere else, tosha. When will Mount Kenya people say somebody from Western Kenya, tosha? When will Mount Kenya people say somebody from Coast, tosha? When will they say that we are all Kenyans? We, Mount Kenya people, have a debt to pay to Jaramogi's family.
And especially those who have benefited most from the presidency of Kibaki and the presidency of Jomo Kenyatta. Please remind them of that history and ask them, give us a day when any of you has ever said Jaramogi Tosha or Raila Tosha. This is the time to pay our debts. We have political debts to pay. Now, forget about the debts that you need to pay. What is Mheshimiwa Raila going to do for us as a country? Mheshimiwa Raila, we want revolutionary development in this country. Something, doing things in a different way altogether. And me and Koigi will do the little that we can do to assist you in this. That you can count on us. And we'll talk to our people and tell them this is the time to make that change. So thank you very much.
Questions?
Yes.
No. Yeah.
Two quick questions. One,
Name and the media.
My name is Duncan Alpha. I work with KTN. I wanted to know, initially you said they're joining ODM, NASA, then ODM, but we understand that Mheshimiwa Koigi is a leader of a party, Chama cha Mwananchi, and Mheshimiwa former minister, I don't know which one. So we want a clarification. Are they formally joining ODM first, then NASA, or for the case of Mheshimiwa Koigi, because he has a party is coming from Laikipia? And secondly, with regard to tomorrow, we want to know, we know the NDC comprises of elected leaders, then the NEC. So we know that there are members that have lost the primaries. Who exactly do we expect at Kasarani for the ODM NDC?
First, the join like Mheshimiwa Kirugi M'Inkindia is actually a candidate in Meru for senators position, that is ODM. So you either you join as a, you can join one of the affiliate parties, or you can also join as NASA. Okay. Now tomorrow's function, and I think they already held a press conference, is a national delegates convention of ODM, because ODM has to endorse a presidential candidate. And this is what they're going to do, so that then we can join together and run, because we're going to run under the NASA umbrella. We are still trying to find out if we can run as NASA or as ODM, because the laws have been changed and our lawyers are dealing with that. The way things stand right now, we must run probably as ODM. So the requirement is that ODM must therefore endorse a presidential candidate. The delegate must do those. That is the main agenda for tomorrow's special National Delegates Convention.
Some of from Citizen TV. Now, how would you rate how the ODM conducted its party primaries, given that there's so many aspirants who are now contesting the results of the nominations exercise, and even the appeals tribunal issued decisions, some of the decisions that are overturned by the National Elections Board?
You see, it's not only ODM. You look at Jubilee. I guess their appeals are way much, much more than the appeals that ODM tribunal has to deal with. But this is because of the law which was passed hurriedly last year by Jubilee to prevent party hopping, because they had the fear that once they did their nominations, people will hop to other political parties. And that's why a number of these amendments were made. And they also gave then the institution of IEBC and the Register of Political Parties a lot of powers to almost micromanage political parties. See, political parties are voluntary organizations. They're like societies formed under the Societies Act. See, you go to Nairobi Club next door here. They don't have to ask permission for the government to do their elections.
They just do it whenever they want to do it, all these clubs. This is how political parties should be. In mature democracies, like in the UK, there's no institution like Electoral Commission involved in party primaries on the US. These are internal party affairs. But because IEBC was given too much powers, that parties cannot begin their nominations before IEBC has set the date and gazetted the candidates. You see, that's why, for example, ODM wanted to start their nominations earlier. They were stopped by the IEBC from doing so. And then now they also restricted the period until which they
Na mtazamaji, ni mpeperushaji wa bendera ya NASA Raila Odinga akiwapokea Koigi Wamwere, mwanasiasa wa siku nyingi, na vile vile Kirugi Mtong'india ambaye alikuwa waziri kati ya mwaka 1992 na mwaka 1997 na vile vile alikuwa mbunge wa Imenti ya Kati. Wanasema wamejiunga katika muungano huu wa NASA kuleta umoja miongoni mwa Wakenya na kupinga dhana kwamba muungano wa NASA unaegemea katika pande fulani za kabila humu nchini. Na basi mtazamaji, tutakuletea zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Na basi mtazamaji, namwona mwenzangu Jeff Kirui akiwa katika jumba la usajili wa vyama vya siasa, mtazamaji, na leo ikiwa ni siku ya mwisho katika waniaji huria kujisajili. Moja kwa moja nitakupeleka kwake katika afisi kuu za msajili wa vyama kama nilivyosema, eneo la Westlands hapa jijini Nairobi, ambapo waniaji huria wamekita kambi kutafuta tiketi. Na Jeff, naambiwa kwamba baadhi ya waniaji wamefika mahakamani ili kutaka shughuli hiyo iongezewe muda. Je, ni kweli?
Naam, asante sana Mary Kilobi. Kuna baadhi ya wale ambao awali waliweza kuelekea mahakamani wakitaka shughuli hii iweze kuahirishwa hadi hapo Jumatatu, lakini kumbuka kwamba Tume Huru ya Uchaguzi IEBC imeweza kusema kwamba makataa ya kuwasilisha stakabadhi zao ni tarehe 8 Jumatatu. Hivyo basi inamaanisha kwamba wao kuelekea mahakamani halitasaidia lolote, manake wameweza kutoa amri ama agizo kwamba shughuli hii itaweza kukamilika hapo Jumatatu. Hivyo linamaanisha kwamba wale ambao hawajapata fursa leo wataweza kufika hapa kesho na siku ya Jumatatu. Lakini labda tu niweze kuzungumza na baadhi yao waweze kutuelezea changamoto ama shughuli yenyewe imekuwa vipi katika afisi za msajili wa vyama hapa katika mtaa ama katika eneo la Westlands. Uweze tu kutueleza jina kwa ufupi na ni shughuli zipi ulikuwa unawania wapi na shughuli imekuwaje?
Kwa majina naitwa Faith Muna kutoka Thika constituency. Na wania kiti cha MCA pale Kamenu Ward, na nimekuwa hapa kuanzia jana, na kile cha muhimu kimetuleta hapa ni kutafuta clearance certificate. Wengi walio mahali hapa tuko na the process is so slow that in that hata wenye walifika juzi hawajaweza kupata certificates zao.
Naam, labda wewe ndugu uweze kutueleza jina basi, alafu ulikuwa unawania wapi na changamoto zipi ambazo umekuwa nazo na ni kwa nini unakuja hii leo kutafuta stakabadhi?
Jina naitwa Steve Ngono, nilikuwa nawania kiti Komarock Ward na tulikuwa hapa tangu jana, tumengojea hiyo certificate hatujapata. Na tumekuja jana sababu tulikuwa tukae chini tutoe candidate moja ambaye ni huyu anaitwa Kumba Kola, ndio sasa anaenda kutuwakilisha sisi sote ambao kura zao ziliibiwa.
Naam, Mary, labda niweze kuzungumza na mmoja wao pia aweze kutueleza alikuwa anawania wapi, alikuwa anawania kwa chama gani? Tueleze jina.
Mimi naitwa Dionysius Mwangi Waithera, nilikuwa nawania kiti cha MCA katika Githurai Ward pale Roysambu, na nilikuwa nawania na chama cha Jubilee Party, and I just thought that my ambition of leadership was not fairly justified, na ndio maana nikaamua kuja kuendelea kwa sababu nilikuwa na watu wangu wenye wako nyuma, na wale watu wote walitokea kwa uchaguzi waliona venye kuliendelea, na ndio maana wakaniambia nisikwamie hapo, niendelee kupigania.
Ulikuja hapa lini?
Okay, hapa mimi nilikuwa nimeanza kitambo, nilikuja juzi na nikaleta kila kitu yangu, nikaandika barua za clearance na nikaleta symbol Yenye imefanya nikae tu hapa leo ni venye simu yenye nileta nikaambiwa ina match na ya mtu mwingine, nikaleta ingine, and I'm hoping itatoka, sina haraka sana, lakini tungetaka kuuliza pia serikali venye imefanya imedevolve vitu mambo, idevolve hata sekta zote, kama hii mambo kama hii Kenya mzima iko hapa. That is the reason why.
Well, labda pia nizungumze, naarifiwa kwamba kuna mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega, pia aweze kutueleza ni changamoto zipi ambazo ameweza kuzipitia hapa na alifika hapa lini, na mtueleze jina.
Kwa majina ni Mheshimiwa Ango Robin ama Robinson Abuyeka, gavana mtarajiwa Kakamega County. Mkiniona hapa, mimi nilikuwa niko tayari kumwachia Mheshimiwa Oparanya ambaye ni gavana wa sasa, hata nilikuwa tayari kumsupport Mheshimiwa Khalwale, lakini wananchi wameniambia kwamba mimi nikijiondoa hawako tayari kupiga kura. Kwa hivyo niko hapa kuwakilisha wananchi, niko hapa na MCA zaidi ya 10 ambao wameshapata certificate, wamesema waendi, lazima gavana apate yake ndio tuende pamoja. Kwa hivyo mimi naomba Madam Lucy Ndung'u, jaribu uharakishe mambo, na uko na 47 county officers ambao umechagua. Nataka uwapatie kazi, wakusaidie hii kazi. Wewe umejipea mzigo kubwa hapa Nairobi, watu wako hapa maelfu maelfu ya aspirants. Kuanzia jana services imekuwa very slow. Mimi nataka usaidie watu wa independent candidates, hao watu ambao wamesimama. Ukisikia mtu ni independent candidate, inamaanisha yeye yuko tayari kusimama na wananchi, hapingi yeyote, hapingi serikali, hapingi upinzani. Yeye amesimama imara kama kiongozi, anataka kuwakilisha wananchi. Na mimi kama independent candidate wa governor Kakamega County nimesimama imara, niko tayari kuwakilisha wananchi, hata ukiwa MCA wa Jubilee ama wa NASA, njoo tufanye kazi.
Naam, Kirui, Kirui wapo unanipata?
Naam, asante sana. Labda naam, asante Kilobi na kupata vyema.
Naam.